Tuko eneo la Shamwengo, chini kidogo ya eneo la kituo cha mafuta cha Inyala hapo juu. Majira ya asubuhi saa 3 imetokea ajali mbaya hapa. Ajali iliyotokea ni kwamba gari namba T 387 DFJ, hii ni gari ya kampuni ya Everest Fletch Limited, boxi 77490 Dar es Salaam, lori ambayo unaliona liko kwa mbele hapa, likiwa linatoka huko juu limebeba container, ndani yake kuna mchanga. Ule mchanga ni madini wanadai wanapeleka bandarini. Lilifeli breki. Baada ya kufeli breki likawa linashuka kwenye hii down. Kuteremka kwenye hii down kwa linagonga magari anayokutana naye. Kwa hiyo amegonga hiyo basi Super Rogers iliyokuwa inatoka Mbeya kwenda Njombe, ambayo unaiona ameitoa nje ya barabara. Kwa sababu ya nini? Bonde lililoko hapa imetoka nje ya barabara. Imesababisha vifo na majeruhi ambao wamepelekwa hospitali. Lakini sambamba na hilo amegonga gari namba T 342 CHG. Hii ndio hiyo Mercedes Benz iliyoko kule. Yule dereva nimemwona hapa mimi mwenyewe anasikia maumivu, ameniaga na kwenda hospitali. Yeye ametoka yuko salama. Lakini sambamba na hilo, chanzo kikubwa ni failure ya hii lori kubwa hii T 387 DFJ, hii lori ambayo ni fail brake ikaanza kugonga wenzake ikasababisha hayo. Lakini tunajaribu kuangalia tu kwenye slope na down inavyoshuka hapa juu, kuna mlolongo mrefu wa slope. Magari haya yanakwenda. Barabara yetu kama unavyoiona ina barabara moja ya kupanda, moja ya kushuka. Kwa hiyo inapotokea failure, hakuna ile climbing lane ambayo ingeweza ikasaidia huyu aliyepata nani akaa pembeni. Kwa hiyo ameshindwa. Matokeo yake ni kwamba kila anayemkuta anamgonga na matokeo yake amegonga hata huo mlori hapo, na huo mlori ndio umetusaidia wakati unapanda. Baada ya kuigonga ikakosa uelekeo ikaenda kule, vinginevyo ingeendelea mbele, kila gari nayo ikuta inaitandika mpaka iende ikasimame. Lakini kwa kuwa amekutana na hiyo, ndio maana muona ameingia porini akaenda akaanguka. Sasa labda nitoe rai tu, sisi tunashukuru sana uongozi wa mkoa kwa sababu tayari wameshatutengenezea eneo pale juu kwa ajili ya kuwa tunapaki malori yote yanayoshuka, tuyakague kwanza ili tuweze kuona yanapita kwa usalama. Sasa hivi wenzetu wa TANROADS wanakamilisha ile kazi, watakapokamilisha tutakabidhi, tutahakikisha malori yote kabla ya kuteremka huku yanakaguliwa pale juu ndio yaanze kuteremka. Ingine kwa sababu mimi ni polisi tusiwezi kujua mtu aliyekufa. Mtu aliyekufa, mtu anayetuambia sana ni daktari. Kwa hiyo daktari ndio atafanya postmortem, atatuambia huyu kafa, huyu ana tatizo labda la bleeding, whatever whatever whatever. Kwa hiyo hiyo sasa tutaipata kwa daktari, tutai air out.